Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumia tumekutana kwenye zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch. Team Zari bana, wao mwendoni kubadilisha tu location. Wameanzia kwa Hamisa, lakini sasa wamehamia tena kwa Tanasha Donna Oketch. Yani hao wote Team Zari, ukiwachunguza unaona kabisa ni watu ambao wanakuwaga na chuki na mwanamke yeyote ambaye aishaye kupita kwa Diamond. Yani baada ukiachana na Zari the Boss Lady, wanawake wengine wote ambao aishaye kupitia kwenye mikono ya Mondi wanakuwa na ile utimu, yani wanakuwa wanamchukia. Ukiangalia Team Zari hawawezi kumpenda Wema Sepetu, Team Zari hawampendi Hamisa Mobetto, Team Zari hawampendi Tanasha Donna Oketch, Team Zari hawampendi Zuchu, Team Zari hawampendi mwanamke yeyote ambaye aishaye kupita kwa Diamond. Tofauti ni Zari the Boss Lady. Yani Zari the Boss Lady alikuwa anataka awe ndo mwanamke wa kwanza na wa mwisho, lakini kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Diamond, Zari anaingia tayari ashakuwa na kina Wema Sepetu, akishakuwa na kina Penny, akishakuwa na kina nani, umeona mwisho wa siku Zari anajitoa, Hamisa, Diamond anakuwa na kina Zuchu, Diamond anakuwa na kina Tanasha hivyo. Kwa hiyo hao watu wengine hawana makosa. Mwenye makosa labda atakuwa ni Mondi kwa nini alishindwa kutulia na mwanamke mmoja ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini Team Zari wenyewe hataki kuelewa. Sasa Team Zari bana wamemwambia kwamba Tiffah kununuliwa simu ana trend sana kuliko hata Tanasha Donna Oketch alivyokuwa amekuja Tanzania. Maana amekuja Tanzania akihisi atakuja ata trend, ataongelewa sana, lakini watu akawa wamemfungia vioo, watu akawa ana time naye kabisa. Amejitahidi sana lakini wapi, amepost Insta story ma video lakini wapi, watu kama vile hawajui kinachoendelea, wako busy na mambo yao mengine. Kwa hiyo nasema kwamba lakini Tiffah nyota yake ni kali kuliko ya Tanasha Donna Oketch. Maana imesemekana tu amenunuliwa simu, ametrend kweli kweli, kila moja anamuongelea Tiffah, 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 kila moja ni Tiffah, kila sehemu sasa hivi ni Tiffah. Kwa hiyo Tiffah ana nyota, ana trend kuliko hata mwanadada Tanasha Donna Oketch alivyokuwa amekuja Tanzania. Team Zari hawa wameweza kuposti picha ya Tiffah na babake, lakini pia na picha ya Tanasha Donna Oketch alipokuwa huku Tanzania, na kusema kwamba Tiffah amemzidi ustar mwanadada huyu, mrembo huyu Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ana trend kweli kweli kuliko wanavyo trend wao. Ana trend sana. Huyu akuja kusema kwamba imesema kwamba Tiffah, Diamond amemnunulia Tiffah simu ya milioni iPhone 14 Pro Max, simu ya milioni 4 plus amemnunulia mwanae. Na Tiffah ana trend kuliko Hamisa, kuliko Tiffah ana trend kuliko Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto. Anasema kwamba Princess Tiffah ana trend kuliko Tanasha ambaye yupo Tanzania. Nyie mbona hamniambii kumbe Tanasha yupo Tanzania? Mlikuwa kimya tu jamani muda wote, hata kuniambia kwamba yupo Tanzania Tanasha Donna Oketch. Haki inawezekana Puge alivyoenda kuonana naye Kenya, alimnyoa nywele na akamroga ili nyota yake ising'ae, na hivi wote wanagundu du, mambo ni moto kweli kweli. Kweli Tiffah ni kiboko ya Diamond. Tiffah ni kiboko ya Mondi. Aise kwamba inaonekana kuto trendi kwa Tanasha Donna Oketch baada ya kuja Tanzania. Inaonekana Hamisa Mobetto alipoenda Kenya alienda kumnyoa nywele Tanasha Donna Oketch akamloga ili asing'ae tena, na hivyo wote walivyo na gundu basi ndo maana hawala hazungumzii sehemu yoyote, amekaa kimya tu wala hana nyimbo tena. Mambo ni moto. Wasema mama Pacha alikuja kimya kimya kama anaenda kupeleka papuch kwa mbuzi Vingunguti, na bado yupo hapa hapa Tanzania inasemekana. Ningekuwa ni mimi ningefanya kiki na kuwakumbushia mashabiki wa Bongo nyimbo zangu kila siku nikiwa hapa, ndio fan base iwe imara. Tena ningeachia wimbo mpya kabisa. Sasa huyu amezoea kusifiwa kuwa hapendi drama na ame move on kabisa. Kiki na Waswahili hataki. Wakati hizo drama na kiki ndio zinaweka watu mjini, wasanii wanazidi kupata majina. Wasanii wetu wanaonekana ni wakubwa Afrika Mashariki wakati hawana lolote la kutisha. Tena angeonana na yule mtalii wa mahusiano ya watu, labda angekiki na kupromote nyimbo zao pamoja, lakini kimya, anajifanya na yeye pia ni mkubwa wakati ni mdogo sana kwenye mziki. Tanasha Donna Oketch, nisikilize ushauri wangu mimi. Jitahidi ufanye kiki yoyote hapa mjini uweze kutrend, urudi mjini. Usimsikilize Hamisa Mobetto, huyo alishaga mshinda maisha kitambo sana. Pambana kivyako tu uweze kukuza mziki wako na brand yako. Tunakupenda lakini wewe hujipendi. Tunakupenda lakini wewe haujipendi. Hamisa Mobetto usimfate.
Na huyu ni shabiki kweli kweli. Anasema kwamba angejitahidi kutafuta kiki yoyote ili aweze kutrend. Anasema sijui kwa kweli mimi ninachojua sasa hivi ni kuwa Wolper ndio manager wa Ruby. Anasema kwamba does she has a manager, kwani ana manager kwani huyu mwanamke au yupoje siku hizi kwani? Sasa Mungu anakuona ujue. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Hamisa Mobetto amemloga mpaka na Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba da, nimecheka kweli kweli, Papa's heart. Wanasema kwamba she is loved, she loved, she loved happiness. Wanasema kwamba ila ule dada amezidi kwa uchawi. Ah, nimeumia sana baada ya kuona yule binti amenyolewa na Hamisa Mobetto. Nimeumia sana. Wanasema kwamba our baby Princess Tiffah, Baba's heart. Wanasema congratulations to you. Wanasema motivation alikuwa kama Zuchu siku hizi. Amekuwa kama vile Zuchu. Yaani Tanasha Donna Oketch hana nyimbo tena. Watu wamfuatilii, watu wamfuatilii. Alitoka kwa Diamond akitegemea ataenda kuhit, ataenda kutrend kule anakoenda, lakini wapi? Wamemkaushia kama vile hawana time naye wala hawamjui kama kuna msanii anaitwa Tanasha Donna Oketch. Jamani, Mondi ndo habari yao, wanajifanyaga tu wanambamba nyingi, lakini ukweli ni kwamba yule mwanaume akikufungia vioo basi umekwisha. Kwamba Diamond akikufungia vioo umekwisha, umekwisha kabisa. Sasa na hivi Tanasha Donna Oketch amekwisha kwa sababu Diamond kashamfungia vioo. Wanaamini hivyo. Wewe kwamba Tanasha wangu mimi peke yangu nampenda sana jamani. Tanasha hana mambo mengi, hana makuu. Tuacheni kumuongea sana. Huyu dada hana noma na mtu yeyote jamani. Kako poa sana, tukubali tukatae. Tanasha yuko poa sana tu, ila tu nyie ndio mnapenda aonekane ni mtu ambaye ana vitu vya ajabu, lakini Tanasha hana mbamba na mtu. Nampenda sana kikweli, nampenda mno. Unasema kwamba Tanasha wangu peke yangu mimi, I really love her, nampenda sana kiukweli. Tanasha hana makuu, hana mbambamba, hana mambo mengi. Kako hambo kiukweli. Unasema kwamba Tanasha, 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 tatizo lako kuwa na urafiki na Pugi ndio lipobugi jamani. Ungekaa peke yako tu maisha yangekuwa ni mazuri mno, lakini ukajiweka karibu na Hamisa Mobetto, sasa yanakukuta unapitia magumu sana. Day after day unazidi kuteseka, yani uliyakanyaga mwenyewe. Ungekaa mbali na huyu Pugi, nadhani sasa hivi ungekuwa na jina kubwa kuliko ulivyo sasa hivi. Unateseka sana kwa kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako chini step tunayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye utokea makingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Ciao.